Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena asubuhi ya leo kwenye ibada yetu ya Morning Glory la kanisa letu la TAG VCCT. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema tena ya kusimama mbele yako katika juma hili la mwisho kabisa, Ijumaa ya mwisho ya mwezi wetu wa 10. Na pia namshukuru baba yangu mchungaji Dr. Huruma Nkone pamoja na mchungaji Joyce Nkone kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama katika madhabahu hii takatifu ya Mungu ili kuweza kuanza asubuhi njema na wewe. Na kama unavyofahamu, tumekuwa na somo letu zuri sana la kutembea na neno la Mungu, kutembea na neno la Mungu. Lakini leo nitakupitisha tena kidogo kwa habari ya kichwa kinachosema kuishi kwa kuliamini neno. Kuishi kwa kuliamini neno. Kuishi kwa kuliamini neno la Mungu. Na nitaanza, tusome kwanza ile kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, Injili ya Mathayo Mtakatifu inasema hivi, yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu ninakushukuru. Ninasema asante kwa watu wako wazuri ambao Bwana leo umewaamsha salama na wanaelekea makazini mwao, na wengine Bwana wako majumbani mwao, na wengine Bwana Yesu tayari wamekwisha kuianza siku hii. Ninawabariki katika jina lako takatifu. Zaidi yetu Mungu, nimesimama siku ya leo ili kujifunza neno lako, kuliamini, ili Bwana tukapate kusogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Zaidi ya yote Mungu, ninaomba ukapate kuonekana na ukapate kuwa dhahiri katika maisha yetu. Ninajikabidhi kwako Mfalme, mimi mtumishi wako na mwanao nisiyestahili, lakini Bwana ukanitumie tu niliye dhaifu kuzungumza na watu wako wazuri. Ninawakabidhi wote mikononi mwako, ukanitumie kama jinsi upendavyo, katika jina la Baba na Mwana na Mungu Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Ndugu yangu, tunapoendelea na kukulia wokovu, ni pale ambapo pia tunaenda kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uweza. Neno la Mungu lina mamlaka. Neno la Mungu lina kitu ambacho unakihitaji. Kwa mstari ambao tumesoma kitabu hiki cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Huyu ni akida. Akida ambaye alikuwa na nafasi. Akida ambaye alikuwa yeye anajua nini maana ya mamlaka. Kwa sababu tayari kwa nafasi yake alikuwa anajua nini maana ya mamlaka. Lakini alipokutana na Yesu akahitaji Yesu aende akamwambia mtumishi wangu anaumwa, lakini akasema mimi nitakuja nimponye. Akasema Bwana, sema neno tu na mimi ninaamini mtumishi wangu atapona. Kwa neno lako tu mtumishi wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huyu akida alijua kuishi kwa kuliamini neno la Mungu. Neno la Mungu. Kama ilivyosema kabisa, neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina uweza. Neno la Mungu lina mamlaka. Tukisoma pia kwa kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu ile ya Torati sura ya 8 mstari wa 3, tutaangalia hapa. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Akatutweza, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Akatutweza, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, Apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huishi kwa kila litokalo kinywani mwa Bwana. Unaweza kusema kwamba watu hawa ambao tunaishi katika kizazi hiki kwamba sio sawa na wale ambao walikuwa wanaishi katika kizazi kile cha Agano la Kale. Neno la Mungu tunalizungumza ni jipya, ni lina nguvu wakati wote. Hapa ni ile habari ya watu wana wa Israeli walikuwa wanapita kule jangwani. Wamepita kwa muda wa miaka 40. Mavazi yao hayakuchakaa, wala hawakufa kwa njaa, wala miguu yao haikupata shida. Kama mtu alikuwa amevaa mavazi ni yale yale, kama amevaa kiatu ni kile kile. Lakini sana naweza kuambia aliwatweza ili muweze kujua kwamba Mungu ana nguvu. Lakini pia neno ambalo tunajifunza hapo ni kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo kinywani mwa Bwana. Na tukisoma pia kitabu cha Mathayo, tukaenda kusoma kitabu cha Mathayo, leo tujifunze vizuri kabisa, ujue mamlaka ulionayo kwa kuitumia neno la Mungu. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitakwenda kusoma kitabu kile cha Marko sura ile ya 11, sura ile ya 11 mstari wa 23 na hadi na ule wa 24. Marko 11 23 24. Neno la Mungu inasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zanguni, tunapoendelea na kuliamini, kuishi kwa kuliamini neno la Mungu, nataka nikupitishe kwenye maisha tu halisi ya kawaida. Mwanadamu ambaye anamwamini Mungu, maana yake amemkabidhi Mungu kila kitu, amemwachia maisha yake, amemwachia ofisi yake, amemwachia ndoa yake, amemwachia watoto wake, amemwachia kila kitu ili Mungu aweze kuwa ni mtawala. Na neno la Mungu inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26, ambao anasema akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, akatawale na samaki wa baharini, ndege wa angani na kile kitu ambacho juu ya nchi. Lakini akasema nimekupa umiliki na kutawala. Hayo yote ni neno la Mungu. Hayo yote ni maandiko ambayo neno la Mungu. Leo nataka nikupitishe kuishi kwa kuliamini neno la Mungu. Unajua, kuliamini neno la Mungu ni zaidi ya kwenda kanisani, na kuliamini neno la Mungu ni zaidi ya kulisoma hili na ukachukua Biblia ukaanza kusoma. Kuliamini neno la Mungu ni kulisoma na kulielewa kisha na kuliishi. Hapo ndipo utakapoona matokeo ya neno la Mungu. Neno la Mungu linabadilisha. Neno la Mungu linatajirisha. Neno la Mungu linainua. Lakini sasa kama mwanadamu ukiishi bila kuliamini neno, ukaishi kama kawaida, huwezi ukaona ile nguvu ya neno ikitenda kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za tumesoma maandiko kadhaa hapa. Lile andiko la kwanza nimesema ni yule kadhi, yule mtu ambaye alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo wa kumshukuru Mungu aingie ndani kwake kabisa, lakini akasema sema neno tu, sema neno, yule mjakazi wangu, yule mtumwa wangu, yule mtumishi wangu atapona.
Ndivyo lilivyo neno la leo asubuhi ninaloleta kwako leo. Liamini neno kwamba hakuna jambo gumu lisilowezekana. Na hilo unalolipitia sio kwa sababu yako tu, ni ili Mungu atukuzwe katika hilo. Na Mungu anatukuzishwe ili Mungu aweze kutukuzwa, ili Mungu aweze kuona kwamba mwanangu amesimama na katika neno hili ambalo nimemwachia, ambao analo, anaishi nalo ndani yake. Na hapo ni pale ambapo utaliamini neno la Mungu na kuliishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuliamini neno la Mungu ni zaidi ya kwenda kanisani tu na kuweza kukaa kwenye kiti na ukaondoka. Na tofauti ya Mkristo wa kawaida na Mkristo ambaye anaamini neno la Mungu huwa inaonekana. Wakati dhoruba inapita, wakati vitu vinapita ofisini mwako, vinapita kwenye familia yako, vinapita kwenye ndoa yako, neno la Mungu libaki kuwa neno la Mungu. Ni kweli utatulia. Ndio maana kwenye ile Kumbukumbu la Torati ukisoma vizuri ile sura ya 8 aliwaambia aliwaacha mpite ili mpate kumtegemea Mungu. Lakini na akasema kwamba hilo kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Ningeweza kusema tena, angesema hataishi kwa mana, kwa sababu mana ndicho chakula ambacho walikila hata babu zao hawakujua, na wakalishwa na Mungu mwenyewe. Na sasa akasema ili ajue kwamba hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi, wewe una mamlaka kamili. Neno la Mungu lina mamlaka, neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina uweza. Tumesoma hapa kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7 amesema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haya mambo ukiangalia yanagusa kila mahali, yanagusa kwamba ukiomba utapewa. Lakini sasa kwenye kupewa, kinachotofautisha ni time, at what time you are going to get. Ulichokiomba unakipata lini? Hapo inahitaji neno la Mungu likae kwa wingi sana moyoni mwako. Na unapoona neno la Mungu likaa ndani yako, hutaoperate kama mwanadamu wa kawaida. Ni kweli neno la Mungu linabadilisha mifumo, linabadilisha kwa sababu hiki kikiwa kiko hivi, unasimama katika neno. Hatumaanishi usitii mamlaka, hapana. Ninasema hapa uishi kwa kuliamini neno la Mungu, ambao neno la Mungu likisema halitarudi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta tunahangaika sana, kwa sababu mtu anatafuta kilicho chepesi, mtu anaangalia kilicho kirahisi yeye kukiweza kukipata, lakini neno la Mungu linasimama hata katika hali unayoipitia, hata katika familia ulionayo wewe. Na nikwambie kitu kimoja tu kwamba neno la Mungu limeachiliwa, limeachiliwa kwa mtu anayemwamini Mungu mwenyewe. Na kwa neema ya Mungu aliye hai anatupa kuoperate katika neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme kitu kimoja tu, kila kitu ambacho tunakitaka hapa duniani, kila kitu ambacho tunakitaka hapa duniani kiko katika neno la Mungu, kiko kwenye neno la Mungu. Na kuishi kwa neno haimaanishi hutapitia magumu, utayapitia, kwa sababu kama mwanadamu ni lazima upimwe, lazima uweze kuangalia uwezo wako kuweza kuvumilia. Inapofika mahali unatafuta alternative nyepesi, hiyo huwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia na usipojua neno, anaweza kaja mtu kabisa ambaye ni rafiki yako wa karibu, ambaye unamwamini, anakwambia umechelewa, hii ni alternative, na ukaipima ukaona kwamba ulimwengu unakubali, lakini neno la Mungu linakataa. Utaishi kwa neno la Kristo. Sema hata kama niko hivi bado ndamtazama Kristo aliyekufa pale Calvary kwa ajili yangu mimi mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuombea unapoendelea kuwepo hapa duniani, unapoendelea kuishi, litafakari neno la Mungu, liishi neno la Mungu li hai, neno la Mungu halishindwi na chochote. Ndio maana katika mwezi wa 10 tumeangalia mambo mengi kwa habari ya neno la Mungu. Hii ni nguvu ya neno. Unapoishi kwa neno la Mungu una Unatarajia neno lenyewe la Mungu, ile nguvu ya Mungu kupitia neno lake liweze kuingia katikati, kuweza kuleta majawabu, kuweza kuleta majibu, kuweza kuleta kile ambacho kinakutesa. Na neno la Mungu linafanya kazi wakati wote. Tunaangalia, ukijifunza kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo utaona wakati mwingine walifika kwenye jangwa, Mungu akasema neno lake kutoka kwa kinywa chake, akasema una nini mkononi mwako? Walipokuwa wamekaukiwa hawana maji, lakini akasema piga fimbo, mwamba ukaleta maji. Haleluya, haleluya. Sio kitu kirahisi, wala huwezi kuamini kwamba sehemu ambayo kuna majabali ya mawe kwamba ni mwamba, ili uweze kupata maji lazima uingize mashine ya kuweza kuchimba. Haleluya. Wale ambao mmechimba visima mnaelewa kwamba kuna wakati ambapo ili uweze kupata maji ni lazima ulete mashine kubwa ili uweze kupata maji yako kwenye kina kirefu karibia hata 150 meters. Lakini sasa bila mashine unapiga fimbo, maji yanatokea. Huyo ndio Mungu ambaye tunamwamini katika neno lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia umefika kwenye dhoruba, wamefika mahali wako na bwana mkubwa, wako ndani ya boti, wanapita, wanashangaa kimbuga kinatokea. Wanasema hivi, inakuwaje katika hili? Mbona hatuelewi? Bwana mkubwa umelala, mbona sisi tunaangamia? Kwa neno lake tu moja, kimbunga ile wimbi likakata. Unajua wavuvi wanaelewa bahari ikichafuka jinsi ambavyo wanaweza kuteseka, jinsi ambavyo wanaweza kupata shida, jinsi ambavyo wanaweza kukata tamaa. Ninakuombea asubuhi ya leo kwamba wewe jinsi ulivyo, Mungu anakupenda. Wewe jinsi ulivyo na mamlaka, una mamlaka ya kusema neno na ikawa, kwa sababu Mungu ametupa uwezo wa kuitumia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kwamba kile unalozungumza likiwa sawasawa na neno la Mungu, Mungu anakwenda kulitimiza. Moja, Mungu anafanya ili aweze kutukuzwa. Mungu anafanya ili aweze kutukuzwa. Unajua Mungu yeye ni mtukufu, Mungu yeye ni mkuu, na neno lake analithibitisha. Anapotenda kuliishi kwa neno la Mungu, maana yake Mungu anakuja kuthibitisha neno lake. Mungu analithibitisha neno lake. Aliposema nitakubariki, ukifanya kazi kwa bidii, ukalitazama neno la Mungu, ufate kanuni za kazi, uwe mwadilifu, uwe mwaminifu, umtumainie Kristo, Mungu atakwenda kulithibitisha neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapozungumza kwa habari ya kuona uwepo wa Mungu ndani yako, ni lazima uamue kuishi kwa neno la Mungu. Na imani ni inakuja kwa kusikia. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu unaweza kawa unaomba na umekuwa kwenye maombi ya muda mrefu, umefunga, lakini ni lazima uliamini neno la Mungu. Unapoomba kwa kuliamini neno la Mungu, unaomba kwa kuliishi neno la Mungu. Naweza kwa mtazamo wangu nikaita prayer of faith, maombi ya imani. Maombi ya imani ni yale mambo yanakuomba ukitazama neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Unasimama sasa neno la Mungu. Ndiyo maisha ambayo tunataka kuishi kwa kuliangalia neno la Mungu, kwa kuliamini neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu Mkristo mwenzangu, nikwambie tu kitu kimoja. Duniani mambo ni mengi sana. Huwezi ukafanya kila kitu ukasema kwamba mimi niko salama. Hapana. Wewe kwambie kitu kimoja, lile changamoto unayoipitia ikiwa ni kwenye ndoa yako, bado kuna mlango wa kutokea. Soma neno, liamini neno, liishi neno, Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Hauko peke yako, unalo neno, unalo neno. Usipigane kwa mikono yako, usipigane kwa akili zako, usipigane kwa sababu umesomea kitu hicho. Wakati mwingine tunadanganywa na taaluma zetu. Kwa sababu mimi nimesomea udaktari, ni lazima ifike mahali nianze kufanya maisha yangu yaendeshwe na udaktari. Hapana, neno la Mungu inakuwa ni dira. Taaluma imekuja kuboresha utumishi na huduma ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba ingekuwa ni professionals zinafanya kazi wakati wa Yesu vitu vingi vingekuwa visingeweza kufanyika. Kwa mfano mzuri kabisa, yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12.
Ameteseka. Cha kwanza aliuza alivyokuwa navyo vyote ili aweze kupata uponyaji, ili aweze kupona. Kama ilivyo mimi leo nikipata changamoto, cha kwanza nitajua afya yangu imepata changamoto, niende kwa daktari. Uzuri siku hizi kuna bima, unaweza kawa na bima na unachagua ni daktari gani aweze kukuhudumia. Umetembea kwa daktari wa kwanza, bado hujapata uponyaji. Ukaenda kwa daktari mwingine wa pili, bado hujapata uponyaji. Ukaenda mpaka kwa daktari wa tatu, na sasa niseme kifurushi cha ile bima yako kimekata. Huna namna nyingine tena. Utakimbia sasa useme kwa sababu umeshauza vitu vyako vyote, unasema sasa leo hii sina namna nyingine, ni lazima nimtazame Kristo, nitazame neno lake linasema nini. Ndicho ninachosema asubuhi ya leo, uishi kwa kuliamini neno. Ukiamini neno, mimi nasemaga vimekwisha kulipiwa, vimelipiwa, na vikilipiwa ni 100%. Unachokitaka kiko katika neno. Liamini neno, liamini neno. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ina uwezo, neno la Mungu ina mamlaka. Mtumishi, wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa roho, na unapotembea liamini neno la Mungu aliye hai. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa kweli na Mungu ni wa haki. Tumesoma katika kitabu hiki cha Mathayo kwamba yule akida alipoamini, saa ile ile mtumwa wake akapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea katika ulimwengu huu uliojaa changamoto nyingi, uliojaa shida, dhiki nyingi, lakini nikuambie kitu kimoja. Hili neno la Mungu halina mbadala. Huwezi kulikompensate, huwezi kubadilisha na chochote. Hata ungekuwa na vyovyote unavyovitaka, lakini ndugu yangu nikwambie, unayesikiliza asubuhi ya leo, ninakuombea usimame katika neno. Ninakuombea usimame katika neno. Upaji wa Mungu unapotokea, unapokea, unasema hakika Mungu amefanya, hakika Mungu ametenda, hakika huyu ni Mungu. Huhitaji kwenda kuzunguka na kusema kwamba kwa kweli kuna namna nyingine. Na Mungu huwa ashei utukufu. Nikwambie kwa Mungu huwa ashage utukufu. Mwache Mungu atende sawa sawa na neno lake. Yeye analithibitisha neno, yeye analiachilia neno ndani ya maisha yetu. Na asubuhi nitakwenda kuomba na wewe, nikuombee ili uwe na maombi ya imani, maombi ambayo yamejaa neno, maombi ambayo yanaamini kama Mungu anaweza kafanya, Mungu anatenda, Mungu anatenda, Mungu anafanya. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Wakati mwingine tunasimama, unasema jamani, zamani ilikuwa hivi. Ngoja nikwambie, Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Aliomba, alisimama na Mungu alikwenda kuonekana. Ndivyo leo ninakuhakikishia kwamba ukisimama katika neno, kila unaloliomba, kila unalolitafuta, Mungu atakwenda kukupa, Mungu atakwenda kufanya, Mungu atakwenda kushughulika. Na vita unavyofanya, ukifanya kwa mwili hutaweza kufanikiwa, kwa sababu Kristo unayemwamini ni yeye anayeishi ndani yako, atafanya, atatenda. Asubuhi ya leo ninakuombea uliamini neno la Mungu, uliishi neno la Mungu, utembee katika neno, hutahangaika wala utaogopa wala utasema kwamba hii kitu sio cha kwangu. Ngoja nikwambie, utajiri na heshima ni haki yako, kumiliki na kutawala ni haki yako. Nimekuambia kwenye Mwanzo, aliposema kwenye ile Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 kwamba mkazae na mkaongezeke, lakini mmiliki na kutawala, na hiyo unakwenda kudai katika neno. Haleluya, haleluya. Na hapo itatokea ukiamua kuishi kwa neno la Mungu, ukiamua kuishi kuliamini neno la Mungu. Ila kuna gharama. Kuna gharama ya kuishi kwa neno la Mungu. Ni lazima uamue kulipa gharama. Ni lazima uamue kulipa gharama. Wakati mwingine huwezi kuishi kwa neno kwa sababu unakwepa gharama. Ukisema unakwepa gharama, unalipa gharama kupitia kwenye mwili. Neno la Mungu lina kila kitu. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina mamlaka. Ninakuombea asubuhi ya leo, unapotembea na Mungu kwenye maisha yako, uishi kwa kulilipa gharama katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana unakuwa na shortcut, kwa sababu hujakubali kulipa gharama, hujakubali kuliishi neno la Mungu.
Mungu, umeamua kuishi maisha ambayo unachagua wewe. Ninakuombea asubuhi ya leo neema ya Mungu kupitia neno lake, ukaishi sawa sawa na neno la Mungu. Huyu mtu ungeweza kusema haamini, lakini kwa sababu ya nafasi yake. Wewe unasema kwamba una cheo, nikwambie ndugu yangu, hamna cheo ambacho kinazidi neno la Mungu. Kwamba wewe una familia bora, hamna familia bora zaidi ya neno la Mungu, maana vyote vimetengenezwa katika msingi wa neno, wala hakuna namna nyingine tena. Utasema mimi nina dini, utasema mimi naenda kanisa Jumapili, utasema mimi naenda kila mahali, hata kama ukihubiri bila kuishi sawa sawa na neno la Mungu, ninakuhakikishia kwamba hutaweza kufaidi hapa duniani, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo unapoanza siku yako, tembea kwa ushindi, tembea kwa ushindi, maana unalo neno. Neno ni ushindi wako, neno lina nguvu, neno linabadilisha, neno linainua, neno linaponya, neno linauhisha. Ninakuombea asubuhi ya leo ukaliishi neno la Kristo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Umeteseka yanatosha, umehangaika yanatosha, umepata shida inatosha. Leo amua kuishi sawa sawa neno la Mungu, uamue kumlingana Kristo, uamue kulipa gharama. Haleluya! Na haya mambo yote ni kuamini tu neno la Mungu. Yeye atafanya, yeye atatenda. Ninakuombea Mungu afanye, Mungu atende. Napomaliza mahali hapa, nitakwenda kuomba na wewe. Umekuwa ukiteseka, umekuwa ukisoma neno ulielewe, na ukiona kama vifungu vingine unaviruka kama sio sehemu ya maisha yako, nenda kadai kupitia neno hilo ambalo unaliamini. Ninakuombea asubuhi ya leo ili Bwana akatende, atende kwenye biashara zako, neno likathibitika kwenye biashara zako, neno la Mungu likathibitika kwenye masomo yako, neno la Mungu likafanye kazi kwenye ndoa yako, neno la Mungu likafanye kazi kila mahali utakapokanyaga. Maana aliambiwa Joshua, kila utakapokanyaga nimekupa utawale. Ngoja nikwambie kitu kimoja, don't live beyond the standard. Neno la Mungu ndio standard yetu, na Mungu ni mwaminifu na wa haki. Amen. Nitakwenda kuomba kwa ajili yako sasa asubuhi ya leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni uzima, neno lako lina nguvu, neno lako Yesu linatosha. Asubuhi ya leo tunakuja kwako sisi wanao ambao ulituumba kwa mfano wako, ukatupa neno lako la kwamba tumiliki na kutawala. Na Kristo tunaomba sasa, hatuwezi kumiliki na kutawala katika upaji wako bila kuliamini neno lako Mfalme. Ni kweli tumeokoka, ni kweli tunasoma Biblia. Baba, tupe kuliishi, tupe kuliishi neno lako Mfalme, tukatende kweli, tukaishi kweli, tukatembee katika kweli yako Mfalme, maana neno lako ni kweli, na Bwana ulisema tukiijua kweli nayo itatuweka huru, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya nakemea yule pepo ambaye anashika fahamu za mtu yule, amekamata moyo wa mtu yule, akilisoma neno haelewi. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka! Huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo, huna mamlaka. Ameishi maisha ya kuzoea zoea, ameishi maisha ya kutembea tembea, akijiita ni Mkristo asiyekuwa na neno la Mungu aliye hai. Ninakuamuru pepo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba toba ya kweli, ile toba halisi ikaingie mioyoni mwetu, ikaingie Bwana, maana itatusaidia nini kama tukiweza kuishi hapa duniani kuangalia maisha tu ya kawaida bila kuwa na toba halisi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tupe neema ya kuliishi neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunatakasa Bwana vile ambavyo tulivishika kwa mikono yetu, vile ambavyo viliharibu kuishi kwa kuliamini neno lako Bwana, vitakaswe kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hera basiko yonto ripa sakayantarabu hina maseke yente rabobosika yantarabu hikarabaseke yente ramasika yantarabu ori ya maseke yente rikabasaka yantarabu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, sisi tumebarikiwa kupitia neno lako Bwana, tunakamata yote uliyoandika, zile ahadi zetu Bwana, tunakwenda kuziishi ahadi Bwana zetu, tunakwenda kuzikamata, tunazikamata Bwana, tunazikamata Bwana Yesu, tunaziamuru zije, maana ni neno lako Bwana, tumeliamini, tumechagua kuliishi Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi na leo.
Unatupa Bwana kushinda na zaidi ya kushinda Bwana. Tunaamuru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, iko miradi ya watu wako ambayo imekwama, haiendelei kwa sababu ya uchumi, kwa sababu imekamatwa mahali fulani. Neno lako linasema kwamba kila utakaotia mikono yetu litafanikiwa. Ninaamuru baraka za kimungu asubuhi ya leo kwako ambao imeshindwa, ninaamuru Bwana afungue katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumechagua kuliishi neno lako na kutembea nalo. Tunalibariki jina lako Mwokozi, tunaliinua jina lako Mwokozi, tunalisifu jina lako Mwokozi. Jina lako lina nguvu Bwana, neno lako lina nguvu Mwokozi. Katika jina lako Yesu tunaomba Bwana ukatubariki, tukawe na Ijumaa njema tunapoelekea makazini Bwana, tuone mkono wako, tuone uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante Mungu, tunasema asante Mwokozi, tunasema asante. Wewe ni Baba, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatenda na kufanya, maana Mungu unatawala milele. Neno lako Bwana likaje kwa wingi maishani mwetu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Asante. Mungu akubariki sana. Uwe na Ijumaa njema. Karibu sana jioni ya leo kwenye ibada yetu ya maombi hapa VCCT, na Mungu wetu mwaminifu atakubariki sana. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Uwe na siku njema. Amen.